Wewe.
Nimechota nguvu, lakini nimeshindwa.
Umeshindwa.
Kuna tenda kubwa huyu anapata, huyu anakuja kupata tenda kubwa huyu. Yaani tulienda kwa ajili ya hiyo tenda. This
Kuzimu ya nane.
Tulienda beyond.
Kwani mmeenda kuzimu ya nane? Kwa sababu unajua babake yuko Moshi. Eh?
Ndio tuenda, nilienda mimi, wengine wote wa chali.
Kwa mkaenda kuongeza nguvu. Nini kimetokea?
Sina nguvu gani tu.
Ha?
Sina nguvu gani tu.
Mimi sina nguvu, ni Yesu.
Kwani atajirike huyu? Kwani awe na moyo mzuri huyu?
Nini kilitokea kuzimu ya nane? Kwani umeshindwa?
Tulifika hadi kwa Lucifer. Lucifer akatupa zana zote. Lakini umemzingira.
Nimemzingira. Malaika wa Bwana.
Umemzingira wewe.
Eh?
Umemzingira watu wako.
Watu wangu wapi hao? Wamevaaje?
Na mmoja ana kichwa hapa kifuani. Ametupiga mshale mpaka tukazimia.
Niliwaambia my daughter, my angel, my personal angel Adriel, si ndio? Nilimwambia Anastasia alimuita Adriel.
Na jana huyu Anastasia alimuita, ndo maana alimuita. Ndo maana akalala.
Ana kama Batman, Superman ile hapo. Kwa chini kuanzia kuja juu ni kama moto.
Kwa nini atajirike huyu?
Anastasia Zia alimuita yule malaika wangu.
Alimuita mara tatu.
Ndio akapiga mshale.
Ndio. Hata jana kusali sana alimuita tu akalala.
Genevieve, I pray in the name of Jesus Christ. Achia maisha ya binti yangu. Fire in the name of Jesus Christ.
Kwa nini atajirike? Kwa nini?
Fire. Achia kila uchumi wake, kibali chake, nyota yake ya kibali, uchumi, ushawishi, nyota yake ya kukubalika na kupendwa. Achilia kwa jina la Yesu Kristo. Adriel, vuta nafsi ya Genevieve na haribu. Na kamata pumzi yako Genevieve.
Kwa nini atajirike? Kwa nini? Kwa nini atajirike?
Niletee bibi hapa. Angel of the Lord, niletee bibi hapa.
Alafu ameomba kusaidia kazi ya Mungu.
Anastasia she's a kingdom financier.
Ndio.
Ndio kusudi lake hilo. Mungu anamuinua kwenye biashara, she'll be very rich, lakini kazi yake ni kusaidia kazi ya Mungu. Wewe unazuia, si ndio? Sasa namuita yule malaika aliyekupiga mshale jana aje hapa.
Sio moto huu.
Eh?
Huyu atatumaliza.
Yule alipiga mshale jana, namuita hapa. Adriel, appear. Jionyeshe kwa huyu pepo, hiyo spirit. Adriel, appear. Nyanyua upanga wako tena. Nyanyua upanga wako Adriel, angel of the Lord. The angel of the prophet. Nyenyekeza hilo. Nachukua pumzi yako kwa jina la Yesu Kristo. Binti yangu anarejeshwa. Binti yangu yuko huru, uchumi wake, familia yake, vyote vinavyoitwa kwa majina yake, afya, ndoa and all that, kwa jina la Yesu Kristo. I declare healing. I declare total deliverance in the name of Jesus Christ. Fire from your head to your toes. Power in the name of Jesus Christ. Isha kwa binti yangu kwa jina la Yesu Kristo. I open global doors in the name of Jesus Christ. Nafungua malango yake ya biashara, malango yake ya uchumi katika jina la damu ya Yesu Kristo. You anti die, die in the name of Jesus Christ. Upanga malaika wa Bwana upita kwenye shingo yako.
Sifi nakwambia, sifi, sifi nakwambia sifi.
Katele brosia prante lehuvus. Zoveli kongre ida baras.
Sifi. Yaani watu wawe mabilionea? Nani kasema? Watu wawe mabilionea? Watu wawe mabilionea.
Sasa anti wewe ni spirit, wewe mshirikina, wewe bilioni yako inakusaidia nini? Mbona hutaki? Hutaki watu wafanikiwe? Eh?
Sitaki tu, kwa nini ashinde watoto wangu? Kwa nini?
Angel of the malaika wa Bwana. Uko upanga wako shingoni mwake huyu chawi. Nyamazisha na nyamazisha pumzi yake muda huu kwa jina la Yesu Kristo. Na kukausha dry. Kauka ufe kwa jina la Yesu Kristo. Kauka ufe. Adrian, niletee bibi. Toa takataka niletee bibi. Bibi njoo. Wewe unatuma watu wasumbue maisha binti yangu. Eh? Una shida gani? Na nabadilisha jina lako sasa hivi. Binti yangu tena jina lako.
Aishabadilisha huyu, aishabatizwa anaitwa.
Kata muunganiko wako. Walibatiza kimwili lakini rohoni wameacha. Na kata moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Fire in the name of Jesus Christ. Moto kuanzia utosi wako hadi wayo. Fire! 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 Fire!
Unaniua, unaniua.
Fire in the name of Jesus Christ. Fire in the name of Jesus Christ. Moto kwa jina la Yesu Kristo.
Huyu anasumbua sana ukoo wangu huyu.
Fire all over. She will prosper. She will prosper.
Anasumbua sana ukoo wangu.
Yes, that's how it should be. Katika jina la Yesu Kristo.
Anasumbua sana. Huyu ni nani anasumbua?
Huna mamlaka kutamka nikiwa nazungumza kwa jina la Yesu Kristo. Malaika wa Bwana, kamata hilo koo. Kamata hilo koo. Toa pumzi yake kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kauka ufe kwa jina la Yesu Kristo. Malaika wa Bwana, upanga wako upite shingoni. Tapika kile ulichomlisha binti yangu, tapika. You demon. Tapika kile ulichomlisha binti yangu cha kipepo. Tapika. Out. Out in the name of Jesus Christ. You have no power, you spirit. My daughter is free. Naweka mlinzi kwenye malango yake ya ndoto, moto wa Roho Mtakatifu na damu ya Kristo Yesu itamalaki maisha yake na nyumba yake. Hamtapita kumlisha kitu, hamtapita kutesa maisha yake, hamtapita kwa namna yoyote. Na wote walio kwa maisha yake watarudi kwenye Mungu anarejeshwa, binti yangu anaponywa. Binti yangu yuko huru, uchumi wake, Familia yake, vyote vinavyoitwa kwa majina yake, afya, ndoa and all that, kwa jina la Yesu Kristo. I declare healing, I declare total deliverance in the name of Jesus Christ. Fire from your head to your toes. Power in the name of Jesus Christ. Isha kwa binti yangu kwa jina la Yesu Kristo. I open global doors in the name of Jesus Christ. Nafungua malango yake ya biashara, malango yake ya uchumi katika jina la damu ya Yesu Kristo. You anti die. Die in the name of Jesus Christ. Upanga malaika wa Bwana upite kwenye shingo yako.
Sifi nakwambia, sifi, sifi nakwambia, sifi.
Katele brosia prante lehuvus. Zoveli kongre ida baras.
Sifi. Yaani wote wawe mabilionea? Na nikasema wote wawe mabilionea, wote wawe mabilionea.
Sasa anti wewe ni spiritual mshirikina, wewe bilioni yako inakusaidia nini? Mbona hutaki? Hutaki watu wafanikiwe? Eh?
Sitaki tu, kwa nini ashinde watoto wangu? Kwa nini?
Angel of the malaika wa Bwana, uko upanga wako shingoni mwake huyu cha nyamazisha na nyamazisha pumzi yake muda huu kwa jina la Yesu Kristo. Na kausha dry, kauka ufe kwa jina la Yesu Kristo. Kauka ufe. Adrian, niletee bibi. Toa takataka niletee bibi. Bibi njoo. Wewe unatuma watu wazungumze maisha binti yangu. Una shida gani? Na nabadilisha jina lako sasa hivi. Binti yangu tena jina lako.
Aishabadilishwa huyu, aishabatizwa anaitwa.
Kata muunganiko wako. Walibatiza kimwili lakini rohoni wameacha. Na kata moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Fire in the name of Jesus Christ. Moto kuanzia utosi wako hadi wayo. Fire! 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 Fire!
Unaniua, unaniua.
Fire in the name of Jesus Christ. Fire in the name of Jesus Christ. Moto kwa jina la Yesu Kristo.
Huyu anasumbua sana ukoo wangu huyu.
Fire all over. She will prosper. She will prosper.
Anasumbua sana ukoo wangu.
Yes, that's how it should be. Katika jina la Yesu Kristo.
Anasumbua sana huyu ni nani anasumbua?
Huna mamlaka kutamka nikiwa nazungumza kwa jina la Yesu Kristo. Malaika wa Bwana, kamata hilo koo, kamata hilo koo, toa pumzi yake kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, kauka ufe kwa jina la Yesu Kristo. Malaika wa Bwana, upanga wako upite shingoni. Tapika kile ulichomsha binti yangu, tapika you demon. Tapika kile ulichomsha binti yangu, takipepo. Tapika. Out, out in the name of Jesus Christ. You have no power, you spirit. My daughter is free. Naweka mlinzi kwenye malango yake ya ndoto, moto wa Roho Mtakatifu na damu ya Kristo Yesu itamalaki maisha yake na nyumba yake. Hamtapita kumlisha kitu, hamtapita kutesa maisha yake, hamtapita kwa namna yoyote. Na wote walio yangu anarejeshwa, binti yangu anaponywa. Binti yangu yuko huru, uchumi wake, familia yake, yote vinavyoitwa kwa majina yake, afya, ndoa and all that. Kwa jina la Yesu Kristo, I declare healing, I declare total deliverance in the name of Jesus Christ. Fire from your head to your toes. Power in the name of Jesus Christ. Isha kwa binti yangu kwa jina la Yesu Kristo. I open global doors in the name of Jesus Christ. Nafungua malango yake ya biashara, malango yake ya uchumi katika jina la damu ya Yesu Kristo. You anti die. Die in the name of Jesus Christ. Upanga malaika wa Bwana upite kwenye shingo yako.
Sifi nakwambia, sifi, sifi nakwambia, sifi.
Katele brosia prante lehuvus. Zoveli kongre ida baras.
Sifi. Yaani wote wawe mabilionea? Na nikasema wote wawe mabilionea, wote wawe mabilionea.
Sasa anti wewe ni spiritual mshirikina, wewe bilioni yako inakusaidia nini? Mbona hutaki? Hutaki watu wafanikiwe? Eh?
Sitaki tu, kwa nini ashinde watoto wangu? Kwa nini?
Angel of the malaika wa Bwana, uko upanga wako shingoni mwake huyu. Cha nyamazisha na nyamazisha pumzi yake muda huu kwa jina la Yesu Kristo. Na kausha dry, kauka ufe kwa jina la Yesu Kristo. Kauka ufe. Adrian, niletee bibi. Toa takataka niletee bibi. Bibi njoo. Wewe unatuma watu wazungumze maisha binti yangu. Una shida gani? Na nabadilisha jina lako sasa hivi. Binti yangu tena jina lako.
Aishabadilishwa huyu, aishabatizwa anaitwa.
Kata muunganiko wako. Walibatiza mwili lakini rohoni wameacha. Na kata moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Fire in the name of Jesus Christ. Moto kuanzia utosi wako hadi wayo. Fire! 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 Fire!
Unaniua, unaniua.
Fire in the name of Jesus Christ. Fire in the name of Jesus Christ. Moto kwa jina la Yesu Kristo.
Huyu anasumbua sana ukoo wangu huyu.
Fire all over. She will prosper. She will prosper.
Anasumbua sana ukoo wangu.
Yes, that's how it should be. Katika jina la Yesu Kristo.
Anasumbua sana huyu ni nani anasumbua?
Huna mamlaka kutamka nikiwa nazungumza kwa jina la Yesu Kristo. Malaika wa Bwana, kamata hilo koo, kamata hilo koo, toa pumzi yake kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, kauka ufe kwa jina la Yesu Kristo. Malaika wa Bwana, upanga wako upite shingoni. Tapika kile ulichomsha binti yangu, tapika you demon. Tapika kile ulichomsha binti yangu cha kipepo. Tapika. Out, out in the name of Jesus Christ. You have no power, you spirit. My daughter is free. Naweka mlinzi kwenye malango yake ya ndoto, moto wa Roho Mtakatifu na damu ya Kristo Yesu itamalaki maisha yake na nyumba yake. Hamtapita kumlisha kitu, hamtapita kutesa maisha yake, hamtapita kwa namna yoyote. Na wote watarudi kwa unyenyekevu, kila kilichopotea kikarejeshwa kwa jina la Yesu Kristo. Yote ameguswa na shida hii.
Hana kibali kazini. Wazungu wanataka kumfukuza Norway. Hana kibali kazini, cover kwa maombi. Alikuwa anamwombea Steve, alikuwa anamwombea ulinzi, alikuwa na ulinzi. Sasa hivi ana ulinzi wetu. Mama yake ni malaika mbinguni. Alikuwa ana ulinzi. Angekuwa mke wake huyu ndo angetembea katika neema.
Mama yake alikuwa ni mtumishi wenu?
Alikuwa na roho nzuri sana.
Uliwa.
Aliuliwa kwa sababu alikuwa anampenda Mungu. Kwa mama yake aliuliwa, alikuwa anampenda Mungu sana sana. Aliuliwa, alikufa katika kitanda kutatanisha. Neema ya anatembelea sasa.
Ile kibali na kupendwa na watu.
Ila kwa babake hamna kitu.
Babake yuko wapi?
Yuko Tanga.
Tanga. Babake bibi na kuamuru toka kwenye maisha ya binti yangu sasa hivi. Malaika wa Bwana anyanyua upanga wako. Adriel, my angel.
Nimefika mwisho jamani, msiniue, msiniue, nimefika mwisho, msiniue jamani.
Nyanyua upanga wako muda huu.
Moses, wewe unatupiga sana jamani. Sisi tulikuwa tunajaribu tu, binti tunamkava sana, ana moto kwanza, ana moto sasa hivi ana moto. Au majirani zake kwanza huko wanamuogopa vibaya sana. Ana moto, ana moto binti.
Yesu anamkava, mimi ni mwenyewe na Yesu ananikava. Yesu ndo anamkava. Ni neema ya Yesu juu ya maisha yangu inamkava.
Sasa kwa nini umekuja kwake? Yule Apostle Michael yule hana nguvu kama zako wewe.
Yesu ameniweka.
Alikuwa anamuombea, alikuwa ana nguvu kama zako wewe. Una nguvu ya aina gani wewe? Una nguvu ya aina gani?
Yesu.
Yaani watu wa hivi, yaani East Africa mko wachache sana. Ingilia saa nyingine.
Yaani chunga sana.
Wewe nini usinipige mikwara bwana? Mbona umelala chini hapo? Na mikwara afu hamna kitu.
Wewe kumkomboa na wewe. Hatima yake tumeifunga toka na miezi 6. Huyu alisumbuliwa na mama yake. Alivyozaliwa tu, mama yake naye alikuwa gizani, akawa anampenda baba yake, akamuuliza tumuite jina gani? Sisi tukajua. Huyu alikuwa afe toka na miezi 6. Mama yake amesumbuka sana, ameenda hospitali ana. Akirudi tu nyumbani anaumwa upya. Alikuwa anakunywa kwa mrija. Tulijua nyota yake.
Anakula kwa mirija. Huyu Anastasia. Maisha yake ni Mungu tu ndo aliokoa.
Amepigana vita nyingi sana sana.
Malaika Bwana naondolee bibi, achia maisha ya binti yangu katika jina la Yesu. Angel of the Lord.
Wewe ni nani bwana wewe?
Kali Paradoski Paladiamantes Kebarush. Angel of the Lord.
Nani huyu apate tenda huyu? Anapenda apate tenda Dodoma huyu ya mamilioni.
Jele Barush kapa. Nafungua tenda zote sasa hivi. Nafungua tenda za Dodoma, Dar es Salaam, Arusha, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Yaani huyu ni billionaire.
Unazuia Dodoma, nafungua Afrika Mashariki kwa jina la Yesu Kristo.
Dodoma wanamsifia kazi zake nzuri sana huko mtandaoni.
Mazuda Bagadosh. Brat, I prophesy. I open those doors. Nafungua malango kwa moto na kwa lazima kwa jina la Yesu Kristo. Kama nabii wa Mungu naamrisha malaika wa Bwana afungue hayo malango kwa moto na kwa lazima. Nafungua tenda zote, nafungua kibali chote. Popote mnaposimamisha roho zenu kuzuia milango ya binti yangu, nafungua kwa jina la Yesu Kristo.
Tunaenda jamani.
Fire in the name of Jesus Christ. Out, out in the name of Jesus Christ. Out, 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 out. Fire, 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 fire. Out in the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. Out.
She loves God.
Out.
Anampenda Mungu sana huyu.
Out in the name of Jesus Christ. Malaika wa Bwana, funga pumzi ya huyu binti, ya huyu bibi sasa hivi.
Anampenda sana Mungu.
Funga pumzi ya huyu bibi.
Si tuende wapi sasa?
Funga pumzi.
Tukale wapi sasa?
Nenda kafunge nafsi zao kwenye shimo lisilokuwa na mwisho kuanzia leo.
Tukale wapi sasa? Mahatma. Hatma tuzifunga toka enzi.
In the name of Jesus Christ. I take your breath. I take you in the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. Out. By fire.
Nataka upate destiny.
By fire, by force.
Destiny. Destiny, good destiny.
Adriel Kali Paroshi. Adriel, angel of the Lord. Maliza ulichokianza. Upanga wako upite kwenye shimo. Right now. Right now. Must celebrate by fire, by force. I command you. Kauka ufe kwa jina la Yesu Kristo. Free. Done, daughter.